Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Leo ni siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2021. Siku nyingine tena nayo furaha kukaribisha tena kutazama vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimeweza kuandikwa siku hapa leo, na hii ni Kibandani ndani ya UhondoTV. Karibu tuwe sote kutazama yale yote ambayo yameweza kuandikwa siku hapa leo. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye ameweza kusimama nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Karibu sasa tazame haya ambayo yameandikwa kwa pamoja kabisa, na hapa nikitazama kwenye vichwa hivi vya habari vya magazeti kama ambavyo vinaonekana, nalo gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi lenyewe limeandika Majaliwa asema serikali inathamini mchango aliyotoa Nditiye, asema sifa na maneno mazuri yaliyosemwa juu yake yaenziwe kwa vitendo, awataka wanamhambwe, wabunge na Watanzania kumwombea. Habari katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi limeweza kuandika kuhusiana na taarifa ya mbunge ambaye ni marehemu hivi sasa Atashasta Nditiye ambaye amefariki hivi karibuni na ameweza kuzikwa jana. Gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi, taarifa nyingine limeweza kuandika Waziri Mkenda ayataka makampuni ya sukari kuongeza kasi ya uzalishaji, ayaonya, asema ifikapo 2022 serikali hatatoa vibali kuagiza bidhaa hiyo nje. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Waziri Biteko atishia kuifutia leseni Stamico. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Naibu Waziri Viwanda aagiza watumishi watatu TBS kusimamishwa kazi. Habari hii nayo katika ukurasa wa 3 ya gazeti hili la Fahari Yetu. Habari nyingine hapa imeandikwa diwani anavyokwamisha wawekezaji Kigamboni. Habari utaikuta katika ukurasa wa 6. Dr. Dugange azindua ugawaji vifaa vya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Habari katika ukurasa wa 3. Tabora yatoa milioni 274 kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Habari katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Fahari Yetu Kimbilio la Wananchi. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania limeweza kuandika waliopona tatizo la upumuaji waishukuru serikali kwa huduma bora, wapongeza usimamizi mzuri wa hospitali na vituo vya kutolea huduma. Katibu Mkuu Afya Profesa Mchembe apongeza watoa huduma za afya, asisitiza serikali inatambua mchango wao katika sekta ya afya nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Sijaridhika na hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya mmonyoko wa kimaadili kwa wasanii. Habari hii katika ukurasa wa 22. Nani ameweza kusema hivyo? Basi utakuta taarifa hii imeweza kujieleza kwa undani kabisa. Gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania limeendelea kuandika habari zake, ambapo habari mojawapo imeandikwa hapa, Majaliwa asema tumwenzi Nditiye kwa vitendo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini Biteko ataka notisi ya kusudia kuifutia leseni Stamico. Habari katika ukurasa wa 2. Waziri Mkenda atoa onyo kwa makampuni ya uzalishaji sukari. Habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti ya Tanzanite Fahari ya Tanzania. Tukichana gazeti la Tanzanite Fahari ya Tanzania, kamate gazeti la Jamhuri leo Jumanne tarehe 16 limeweza kuandika Mwinyi aipaisha Zanzibar, lakini mauaji ya Rubino serikali ya buruzo mahakamani, yadaiwa fidia ya shilingi milioni 200 albino kukatwa mkono, mkono wauzwa kwa shilingi milioni 60 kwa mganga wa kienyeji. Habari hiyo ya kusikitisha kabisa utakuta ndani ya gazeti hili la Jamhuri imeweza kuandikwa siku hapa leo. TAMISEMI yapewa fupa lililowashinda TRA. Habari katika ukurasa wa 18. Fupa gani hilo? Basi utakuta taarifa hii imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. DAWASA wapeleka kicheko da kusini. Habari katika ukurasa wa 12 na gazeti hili la Jamhuri limeweza kuandika undani na uzuri wa taarifa hiyo. Sharif Hussein Badawi, nuru ya taaluma za Kiislamu iliyozimika, barua ya wazi kwa Dr. Dorothy Gwajima. Habari utaikuta katika gazeti hili la Jamhuri. Baa kufunguliwa saa 9 mchana hadi saa 11 alfajiri. Habari katika ukurasa wa 4. Ni wapi huko? Basi gazeti ya Jamhuri limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo kwa uzuri kabisa.
Habari nyingine ambazo zimeweza kuandikwa hapa ndani ya gazeti hili la Jamhuri, mwenendo wa deni la taifa, habari katika ukurasa wa 8. Nikiachana gazeti la Jamhuri, sasa nalo gazeti Jamvi la Habari lenyewe limeweza kuandika tuendeleze tuyaenzi mazuri ya Nditiye, Majaliwa anasema hivyo. Habari utakuta katika ukurasa wa 4. Kazi inaendelea na JPM, puuzeni Mwamakula, askofu alimkisa cheo, ameweza kusema hivyo. Ni nani huyu? Basi utakuta ameweza kuelezwa hapa, na hapa kwa ufupi ameelezwa ni yule aliyeitisha maandamano uchwara nchi nzima kuhusiana na mambo ya kisiasa, lakini alifukuzwa uchungaji kanisa la Moravian na kujihamishia kwenye siasa na harakati za Chadema. Imeweza kuendelea kuandika katika gazeti hili la Jamvi la Habari, utamsoma kwa uzuri kabisa askofu huyu. Mtambo kusafisha dhahabu Mwanza wakamilika, sasa kufanyiwa majaribio kuanza kazi Machi mosi mwaka huu. Habari katika ukurasa wa 4. Viwanda sukari vyatakiwa kuongeza uzalishaji, habari katika ukurasa wa 5 na gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, imeweza kuandika safari ya mwisho mwaka 1969 hadi 2021. Majaliwa asema tumuenzi Nditiye kwa vitendo, atoa salamu za Rais Magufuli katika mazishi. Dr. Tulia, Profesa Ndalichako, RC wafunguka. Habari katika ukurasa wa 3 na gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na hapa inamuonyesha picha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza katika ibada ya kumwombea aliyekuwa mbunge wa Muhambwe Mhandisi Atashasta Nditiye kwenye kanisa la Anglican Kibondo mkoani Kigoma hapo jana, kama ambavyo inaonekana hapa ndani ya gazeti hili. Habari utakuta katika ukurasa wa 3. Waziri atumbua watatu TBS kisa milioni 100. Habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Ole wenu mnaowatumikisha walemavu, Waziri Mhagama ameweza kusema hivyo. Habari utakuta katika ukurasa wa 2. Azam yasubiri kwa hamu Mbeya City, habari katika ukurasa wa 20 na gazeti hili la Jiji, ikiwa ni habari ya michezo hiyo imeweza kuandikwa ndani ya gazeti hili. Nalo gazeti la Mwananchi leo Jumanne Februari 16, 2021 limeweza kuandika tatizo la kupumua la waibua madaktari, watoa tamko rasmi kuitaka serikali kuangalia, waeleza mbinu za kujikinga, wasisitiza kutoa huduma bora. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwananchi, imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Kesi ya Zombe, wafanyabiashara watiwa pingu wapelekwa msitu wa Pande. Habari katika ukurasa wa 8. Dr. Seif Khatibu huyu afariki dunia, Nditiye azikwa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Viongozi wa dini watoa angalizo tena, lakini hapa Catherine, msichana anayeosha magari ili kuirejesha mahari. Bwana habari hii utakuta katika ukurasa wa 3. Ye huyu anaosha magari ili kuweza kurejesha mahari. Basi utaweza kujua kipi ambacho kinaendelea juu ya msichana huyu Catherine. Katika gazeti hili la Mwananchi imeweza kuandikwa kwa uzuri kabisa taarifa hiyo. Polisi anasa magunia 24 ya bangi mbegu debe 3 Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 4. Mawakili sasa wahofia kibano sheria mpya. Habari katika ukurasa wa 4. TPSF yaiomba serikali kuziangalia upya kodi. Habari hii utaikuta ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Kwaheri Nditiye. Hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiweka shada la maua kwa kaburi la aliyekuwa mbunge wa Muhambwe Atashasta Nditiye wakati wa mazishi yaliyofanyika kwenye makaburi ya familia wilayani Kibondo mkoani Kigoma hapo jana, kama ambavyo inaonekana hapa habari picha. Tugeukie gazeti lingine hapa, nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeweza kuandika maofisa TBS matatani tuhuma za unyang'anyi, wadaiwa kudai kwa nguvu mamilioni kiwandani. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Askofu KKKT akerwa mauaji wivu kimapenzi, habari katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kachero asimulia alivyokataa hongo dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa 2. Upepo wa ezua nyumba shule, habari katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mohamed Seif Khatib aliliwa kila kona, habari katika ukurasa wa 5. Mashahidi 22 kujenga kesi ya kina Mdee, habari katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kampuni zote mwisho kuagiza sukari nje 2022, habari katika ukurasa wa 2. Vibali ajira za wageni kimtandao mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 3 na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya michezo kwa chini imeweza kuandikwa hapa, Yanga Kagera Sugar hawaponi, habari katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Gazeti la Habari Leo limeweza kuandika mapinduzi makubwa ya soko la dhahabu, mtambo wakamilika, serikali kuvuna bilioni 600, gwiji wa Kiswahili Seif Khatib afariki dunia, wafanyabiashara EAC kuungana kukuza uchumi, wafanyakazi TBS matatani tuhuma za kupora milioni 20, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kusitisha vibali viwanda kuagiza sukari, habari katika ukurasa wa 4 ya gazeti hili la Habari Leo limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Habari Leo hii hapa Afrika Mashariki imeweza kuandika taarifa hiyo, na hapa habari picha ambayo imeweza kuonekana katika magazeti mengi, waziri mkuu akiweka shada la maua katika mazishi ya aliyekuwa mbunge Atashasta Nditiye huko mkoani Kigoma. Tugeukie magazeti ambayo yameweza kuandika habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho limeandika Simba Al Ahly hatoki kwa mtego huu. Al Ahly hatoki imeweza kuandika hivyo gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho. Huko Yanga kumenoga, kazi hana mzaha mjue, habari utaikuta katika ukurasa wa 3. Kocha mpya Stars gumzo kila kona, habari katika ukurasa wa 2. Kutafuta cheo kazini kulitokea puani, mkasa huo wa nani? Basi utakuta katika ukurasa 21 ndani ya gazeti hili la burudani michezo mwanzo mwisho. Sosha atangaza vita ya ubingwa, habari hii ndani ya gazeti la burudani. Fahamu Pishi alitoa taji, alitaka kwenda Marekani kumvaa Trump, habari katika ukurasa wa 10 la gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho. Ratiba ligi ya mabingwa Ulaya inaonekana leo Jumanne kuna mechi ambazo zitapigwa, Barcelona dhidi ya PSG, moja kati ya mechi kali kwelikweli ambayo itaweza kunguruma siku hapa ya leo kama ambavyo inaonekana hapa ratiba yake katika gazeti la burudani michezo mwanzo mwisho. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeweza kuandika Simba yaja na surprise, CAF ya kubali Gomez yafunguka ishu ya Boko, kaze aibuni mbinu mpya. Bali utakuta na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. AFCON Under 20 leo Jumanne, Ghana na Tanzania saa 1 usiku. Habari hii ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Februari 23 Simba na Al Ahly, ratiba hiyo uwanja Benjamin Mkapa wataweza kukiwasha nao hapa kundi A, Simba akiwa anaongoza kwa alama 3 mpaka hivi sasa. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani imeweza kuandika hivyo. Mkude anavyoimarisha kikosi cha Uganda, hapa habari katika ukurasa wa 17. Cheki mkeka wa ujugu upige pesa, angalia VAR iliyomchambua Jurgen Klopp. Simba atibua kibarua cha Ibenge achanganyikiwa, habari katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Sport Extra leo Jumanne limeweza kuandika Gomez atambulisha mbinu mpya ya ushindi Simba baada ya sare, vigogo Yanga wakutana ghafla usiku, bosi GSM aongoza jahazi, mikakati ya ubingwa yasukwa upya, Mugalu atoa kauli ya kibabe CAF, lakini Simba yaipigia hesabu kali Al Ahly yafunguka itakavyoibuka na ushindi. Poulsen kocha mpya Taifa Stars. Habari hii ndani ya gazeti la Sport Extra leo Jumanne. Msikie Carlinhos kuhusu nafasi yake Yanga. Habari hii ndani ya gazeti la Sport Extra limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo, na ukurasa nyuma kama ambavyo inaonekana Sosha bado anauwaza ubingwa. Wabaguzi wamshambulia Martial, Auba autoa zawadi mpira wa hat-trick, tutapigana kibingwa hadi mwisho. Habari hizi nyinginezo nyingi pia utaweza kuzikuta katika gazeti hili la Sport Extra, ndio ambalo nimeweza kuhitimisha nalo hapa siku hapa leo ndani ya vichwa hivi vya habari vya gazeti hapa kibandani. Nimekwisha kuhitimisha kutazama vichwa hivi vya habari vya magazeti ndani ya Kibandani, na hii ni Kibandani ndani ya UhondoTV, ambapo huwa tunakutana kuweza kutazama na kujuza yale ambayo yameweza kuandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti kwa uzuri kabisa. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, ambaye yuko nyuma ya kamera anaitwa Director Kevin Kimonga. Usisahau kuwa karibu nasi. Kama bado huja subscribe UhondoTV, hakikisha unafanya hivyo, lakini pia utakuwa umefanya vizuri zaidi kama utalike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri. Baki na sisi, hii ni UhondoTV. Kaa nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa ndani ya Kibandani ya UhondoTV kuweza kutazama yapi ambayo yatakuwa yameandikwa ndani ya vichwa hivi vya habari vya magazeti.
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, muombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma muombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba